Huwa maneno ya kusema, kwanza niseme nawashukuru sana. Tena nawashukuru sana kwa michezo mnayoionyesha hapa, kwa sababu michezo kwanza ni ajira, na mchezo ni ajira, inaleta undugu na inaleta ushirikiano. Sawa jamani, hilo ni jambo la heri. Lakini inashangaza sana kuona kwenye mkoa wetu hatuna timu inayoshiriki ligi kuu, lakini nikiwatizama hapa naona mnatosha kabisa kucheza ligi kuu, hasa nilipoangalia wachezaji wa timu ya Tabora. Kwa hiyo kama wao wanaweza, nyinyi mshindwe mna nini? Cha msingi mfanye malengo, sawa jamani? Hicho cha kwanza naopenda niwashukuru sana. Cha pili, bila kupoteza muda, nadhani viongozi walioko hapa ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wanaamini walianzisha mashindano haya ili kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika kwa amani na utulivu, sawa jamani? Na tuhakikishe chama chetu cha Mapinduzi hakipotezi nafasi ya aina yoyote, manake maisha mazuri yako kwenye Chama cha Mapinduzi. Tunaye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hata huu utulivu na amani tuliokuwa nayo hapa ni kwa sababu ya usimamizi wake bora, sawa jamani? Sasa maneno mengine ya kusema kwamba nawashukuru kwa kukumbuka kwamba kuna mdau wa maendeleo wa wilaya ya Kilolo ambaye anaitwa Aidan Mlawa. Kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, nawapongeza kwa kumkumbuka huyo kwamba yupo, kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa sana kutaka kusaidia michezo na matatizo mengine yote ya kijamii. Ni mtu asiyetaka sifa, ni mtu anayejitolea, ana moyo wa kipekee. Kwa nini nasema hayo? Nasema hayo mimi kwa kuwa ndio mwakilishi wa Aidan Mlawa. Msije mkafikiria Aidan Mlawa ndio mimi, sawa jamani? Lakini nitakalokuwa nimesema hivi maana yake atakuwa amesema Aidan Mlawa. Nasema kwa kujidai kwa sababu nyuma yangu yuko mdau wa maendeleo Aidan Mlawa, sawa jamani? Si mnanifahamu? Nimeona kuna marefari hapa wapo, tulishiriki kwenye mashindano ya Aidan Mlawa yaliyofanyika wilaya ya Kilolo, kule Ilole, Image, Lwambuyuni na sehemu nyingi, sawa? Kwa hiyo nataka niseme Aidan Mlawa kwenye michezo anawekeza na kwenye maendeleo anawekeza. Kwa hiyo kwa kufikia kwa kuzungumza kwa leo, nataka niwaambieni timu hizi nimeziona zinacheza vizuri. Na nataka niseme kama inawezekana, mngekuwa mliwahi kabisa kumpata Aidan Mlawa, pengine ingeboreshwa zaidi kwa hapo mlipofikia. Lakini kama siku nyingine, mimi naomba hebu mchukue mawasiliano, muwe mnawasiliana na mimi kwa kupitia Aidan Mlawa. Hata timu yetu ya walemavu ya mkoa Aidan Mlawa ilisafirisha kuipeleka Dar es Salaam kushiriki mashindano yale. Najua mnasikia. Kwa hiyo sina muda wa kusema kwamba kwanza kuna timu ya mpira niko nasikia wanasema Kihesa inaonekana imetoka kwenye mashindano. Sawa? Lakini kama hawana la, lakini na amani yake na utulivu wake hapa ni kwa sababu wao wapo. Na ndio waliweza kuutuza huu uwanja. Sawa jamani? Kwa hiyo niseme kwa kauli ya Aidan Mlawa nitawaletea jezi na mpira timu kwanza ya Kihesa. Sinaeleweka? Maanake hawa ndio wenyeji wetu. Tutawapa jezi na mpira. Tutapewa mawasiliano, mambo yataendelea. Ila timu hizi sasa nimepata taarifa kwamba kuna zawadi zipo. Na kama zipo hizo zitaendelea, lakini kwa hapa nilipo naomba nikabidhi 200,000. Sawa? Kwa hapa nitakabidhi 200,000. Nitakabidhi 200,000, na kama kuna matatizo mengine ya jezi na mpira basi tutawasiliana pamoja.
Kipekee kabisa tunamshukuru ndugu yetu, mdau wetu Aidan Mlawa kwa kuona tukio ambalo vijana tunalifanya, lakini kwa kuamua kutuunga mkono.
Omolo weka ndani, refa sema cheza boli.
Wadau wako wengi, lakini Mlawa nasema ni mdau wa kipekee.
Mechi imeamka,
Kwanza anafikika, lakini pili anasaidia sio kwenye upande wa michezo tu, hata kwenye upande wa elimu, lakini upande wa maendeleo kwa ujumla, Mlawa kiukweli anasaidia.
ni hatua ya nusu fainali. Kumbuka kama matokeo yatabaki hivi, Omari
Sisi kama Kihesa tunashukuru sana na tunamwombea kwa Mungu aendelee kumbariki na kumlinda na kumtetea kwa namna tofauti, ili aendelee kuwasaidia wengine.
haya, anaomba radhi. Cheza boko kweli kweli, na yule aliyeingia ukimwekea kama hivyo muda wote anakuwa
Sio wao wameishia Kihesa tu, lakini awafikie na wengine zaidi na zaidi. Lakini nitoe ombi kwa wadau wengine pia, wao nao pia waige mfano wa mdau huyu Mlawa, nao watoe kwa jamii, kwa sababu jamii ina uhitaji, inahitaji kwenye mambo mengi, sekta za elimu, sekta za michezo, sekta za afya.
mafuta fly huko ameandikwa Bena. Mashabiki ni wengi kweli kweli, piga kona pande nini,
Basi waiunge serikali mkono, serikali ya Mama Samia, wamsaidie mama kufanya kazi ambazo mama yawezekana anaweza zifikie moja kwa moja, ambazo zile wao wana uwezo wa kuzifanya.
lakini vipi? Ali Tako weka ndani, Lamek inakibakia weka ndani,